Nataka niongee taratibu ili watu wanielewe kwa nini nasema kocha anazingua. Build up manake ni kucheza kutokea nyuma. Unavocheza kutokea nyuma na wachezaji wengi, kuna namna unatakiwa uonyeshe kwamba hii build up yako inaenda moja kwa moja. Lengo la build up sio kupiga mapasi. Lengo la build up ni kupiga pasi kwa ajili ya kufungua space ili kutengeneza goal scoring opportunity. Sio kupiga mapasi tu kumiliki mpira, kwa sababu kwenye football ukimiliki mpira peke yake hatusemi umedominate mchezo. Ukimiliki mpira pasi na kucreate goal scoring opportunities, tunakwambia wewe umemiliki umiliki wa mpira, umedominate possession ila hujadominate game. Kwa hiyo sasa yeye Fadlu ile kufanya kwake build up kunatakiwa kuje na solution ya jinsi gani ambavyo anafika kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Sasa kuna kucreate nafasi, watu watakwambia amecreate nafasi, wako sahihi. Of course nafasi zinaweza zikapatikana. Nafasi zipo za aina mbili. Kuna improvised, maanake nafasi ambazo zinatengenezwa pasi na mpango kazi wa mwalimu, imetokea tu nafasi imetengenezwa. Hiyo hatuiiti kwamba improvise, hiyo hatuiiti systemic. Systemic ni zile nafasi ambazo zinatengenezwa kupitia mpango kazi wa mwalimu kwamba tunafanya hivi, huyu atakuja atadrift hapa, wewe utasogea hapa, utapigiwa pasi hapa hapa, ukifungua hapa pataenda hapa, pataenda hapa. Mara nyingi nafasi za hivyo zinakuja kuzalisha bao la tapping, kwamba mtu kafika ndani ya boksi kachomeka, umeelewa? Na hata XG, uwezekano wa kupatikana goli unakuwa ni mkubwa, XG ratio ni kubwa, pamoja na XA, expected assist unakuwa ni mkubwa. Lakini kuna zile nafasi ambazo zinatokea from nowhere, ndio tunaita improvised. Mpira umepigwa bebe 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 bebe, Mukwala amepiga kichwa, Kapombe kakutana nao. Sasa hiyo ni nafasi of course, lakini kunaweza ikawa isiwe nafasi clear kwa sababu hatujaona implementation ya mwalimu kimbinu ambayo imefanya nafasi ifunguke.